Asifiwe Yesu. Kwa hivyo tena nakukaribisha katika neno la leo, na nashukuru Mungu kwa sababu ametulinda wiki nzima na hata kufika siku ya leo. Hakika ni neema na kibali kutoka kwa Yesu Kristo ambao tumefika siku ya leo. Kwa hivyo nakukaribisha mahali ulipo, kaweke mawazo yako mbele za Mungu tunapoenda kusikia neno la Mungu. Kwa wale labda umejiunga nasi katika Facebook, majina yangu ni Pastor George kutoka kanisa ya Redeemer Evangelical Center katika mji wa Ongata Rongai. Nakukaribisha ili tuende kushiriki katika neno la Mungu. Kwa hivyo kabla sijaendelea, wacha tukaombe. Baba, katika jina la Yesu tunashukuru, tunasema ni asante ni kwa sababu ya nafasi ambayo umetupatia tena kwenda kusikiza neno lako. Asante kwa wiki ambayo tumeona ukuu wako na ushindi wako na ulinzi. Tunajikabidhi tena mikononi mwako, wale ambao wote wananitazama na wakabidhi mikononi mwako. Tunapoenda kusikiza neno lako, neno kaachilie Roho Mtakatifu akatusaidie ili tupate kutafakari na kulishika lile neno. Na mtumishi wako najiachilia mkono mwako, chukua nafasi katika maisha yangu. Neno kanene na watu wako na kufuatilia neno lako kwa miujiza na ishara, na haribu vizuizi na vikwazo, pingamizi zote, hazitakuwa na uwezo. Asante Roho Mtakatifu, asante Yesu kuchukua nafasi yako katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, sema amen. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ametupatia ili tukaende kusikiza neno lake siku ya leo. Na siku ya leo tunaenda kuona keep your faith alive. In other words, stand firm in your faith. Keep your faith alive or stand firm in your faith. Maana hizi ndio nyakati imani yetu inajaribiwa, na kwa hivyo kama imani yetu inajaribiwa, lazima tukailinde na tupate kushinda majaribu na yale yote ambayo yanaendelea. Na kwa hivyo leo nakuletea ujumbe ambao unaisema keep your faith alive, usififie katika imani yako, maana imani ndiyo inayotuconnect na Mungu wetu, na wakati ambayo imani ambayo imefifia, hatutakuwa na ile uhusiano na Mungu wetu, na hiyo inamaanisha kwamba adui anapatiwa nafasi, na adui akipatiwa nafasi, unajua kazi yake ni nini? Adui ni shetani. Vita vyetu si vya damu na nyama, ni vya kiroho dhidi ya nguvu za giza katika ulimwengu wa kiroho. That is Ephesians chapter 6 kuanzia ule mstari wa 12. Kwa hivyo adui mkubwa sio wanadamu, adui mkubwa ni shetani. Kwa hivyo anapopata nafasi wakati imani yetu imefifia, maana imani yetu inatuconnect na Mungu, maana tunamwamini Mungu na tunafanya Mungu anashuka ili kutupigania. Lakini wakati imani yetu imefifia, shetani ndiye anayepata nafasi. Kwa hivyo John 10:10 inasema kwamba yeye amekuja kuiba, kuua na kuangamiza. Hakuna mambo mazuri ambayo shetani analeta katika maisha yetu. Kwa hivyo wakati imani yetu imefifia, shetani ndiye anayepata nafasi kutushambulia. Na shetani akana maajenti wake ambaye ameinua kila pande zote. Wao ndio watakaipata nafasi. Kama wachawi watapata nafasi wakitumia nguvu zao, nguvu za kiuchawi. Waganga watapata mamlaka ya kutumia nguvu za kiuganga. Haijalishi jinsi ambao watakainuka, so long as we are connected with our God, hatutashindwa, maana imani inatuconnect na Mungu wetu. Hiyo Biblia inasema katika Ephesians chapter 6 verse 16 inasema hivi: In addition to all this, take up the shield of faith with which you are you which you which you can extinguish all the flaming arrows of the evil one. In addition to all this, take up the shield of faith with which you can extinguish all the flames of the evil one. Biblia inasema kwamba baada ya kuvaa zile silaha, maana hapo inaongea silaha, baada ya kuvaa tuchukue hatua ili tuwe na imani, the shield of faith, ngao ya imani.
ambaye itakayetukinga kutoka na mishale ya shetani. Kwa hiyo unaona kwamba imani itatusaidia kutukinga kutoka mishale ya shetani. Kwa hivyo kama hauna imani, mashambulizi inakuwa ni mingi. Maana imani ni nini? Katika Hebrews chapter 11 verse 1 inasema imani ni bayana ya mambo ambayo tunayatarajia kwamba inaenda kutendeka. Na mimi huwa nasema kwamba imani ni kuamini Mungu aliye hai, ni kuamini kwamba hakuna jambo lisilowezekana na Mungu, ni kuamini kwamba Mungu ambaye ni kimbilio letu, tunapokuwa connected na yeye, mishale ya shetani haitakuwa na uwezo juu ya maisha yetu. Kwa hivyo imani ni kuamini Mungu yupo. Imani ni kuamini kwamba mbele za Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Na hapa ndio Biblia inasema kwamba tunapoongezea imani, hivyo ndio tutashinda mishale ya shetani. Kwa hivyo kazi ya shetani ni kurusha mishale kila wakati. Kwa hiyo mishale inarushwa katika Isaiah 54:17 Biblia inasema there is no weapon formed against me which shall prosper. Kwa hivyo and every weapon you shall condemn it or you shall refute it, and that is the heritage of the servant of God. Lakini inategemea wewe uko na imani na Mungu wako, you cannot refute it, you cannot rebuke that hiyo mishale, maana itafaulu kama hauna imani. Lakini ukiwa na imani unaweza kukemea shetani, unaweza pinga hiyo mipango, na watapanga na watafaulu katika maisha yako. Maana hapo imetuambia kwamba hivyo ndio tutakaye sima mishale ya shetani tunapoongezea imani. Na imani Biblia inasema uja kwa kusikia neno. Katika Romans 10:17 imani uja kwa kusikiza neno. Tunaposikia, tunapodumu katika neno la Mungu, ndiyo imani yetu inaongezeka, ndiyo tunapata imani. Na katika Colossians chapter 3 verse 16 inasema dwell richly in God's word. Neno la Mungu liwe ndani yako kwa wingi. Katika Colossians chapter 3 verse 16, na neno la Mungu liwe ndani yako kwa wingi. Kwa sababu gani? Neno la Mungu litakupatia imani. Na imani, kwa nini tunahitaji imani? Kwa nini tunahitaji imani? Imani inatusaidia ili tuwe connected na Mungu. Katika kitabu cha Hebrews 10:38 na 39 tunaposomewa Hebrews 10:38 na 39, tusikize imani. Kwa nini imani? Kwa nini imani? Tusomee.
Kitabu cha Ibrania 10 mstari wake wa 38 Biblia inasema, lakini mtu wangu aliye mwadilifu
Mtu wangu aliye mwadilifu ataamini na kuishi, atakuwa na imani na ishi.
ataamini na kuishi, Walakini akirudi nyuma, mimi sitapendezwa naye.
Akirudi nyuma, sitapendezwa na yeye.
Basi sisi hatumo miongoni mwa wale wanaorudi nyuma
Bibi, Sisi hatumo wale ambao tumeokoka, hatumo kwa wale ambaye wanayerudi nyuma, wanayefifia katika imani.
na kupotea, lakini sisi tumo na wale wanaoamini na kuokolewa.
Wanaamini na kuokolewa. Atukuzwe Yesu. Ni neno la Mungu. Nimekuambia kwa nini imani. Imani inatuconnect na Mungu wetu. Na pia anasema kwamba tunapokuwa na imani, Mungu wetu anapendezwa. Na hivyo tunapopungukiwa na imani, hivyo ndio tunapotea. Lakini imani yetu ikiwa thabiti, hivyo ndio tunakombolewa. Mungu atapendezwa na imani ambaye imefifia. Tunakuwa disconnected na yeye. Kwa hiyo imani ni ya maana katika maisha ya Mkristo. Ndio nasema kwamba keep your faith alive.
Maana hizi nyakati inahitaji imani ya Mkristo ili akapingane na ile hali ambayo tunaipitia. Imani. Mtu anapokuwa na mawazo, imani yake tayari inachukuliwa. Anapoona kwamba magonjwa yako nayo inaenda kumuua, ni kukosa kuamini Mungu anayeweza. Mtu anapoona kwamba hata haifaulu katika maisha yake, hiyo inamaanisha aamini Mungu ambaye ni mweza yote. Mtu aliye na imani ni kuamini kwamba katika yale ambayo anayepitia atatoka mahali pale, maana anaamini Mungu ni mweza yote. Nilikwambia kwamba Mungu ndiye muumba mbingu na anga dunia, na imani ni kumwamini Mungu. Imani ni kumwamini Mungu. Imani ni kwamba there is nothing impossible with God. Unapoendelea kumwabudu na kumtegemea. Kwa hivyo pasipokuwa na imani hauwezi kumpendeza Mungu. Katika 39 inasema nini? Soma hapo chini. 39 Waibrania yote.
Endelea kusema, basi sisi hatumo miongoni mwa wale wanaorudi nyuma,
Sisi hatumo miongoni ya wale wanayerudi nyuma. Mtu anayerudi nyuma ni yule amepungukiwa na imani, na hapo hatapendeza Mungu.
ila sisi tumo na wale wanaoamini
Sisi tumo na wale ambao wanaamini na kuokolewa.
na kuokolewa. Amen.
Wakati tunastahili kuwa watu ambao tunayeamini ili tupate kuokolewa na mishale ya yule adui na yale ambayo yanaendelea. Lakini tunapokosa ile imani, tutakuwa ni watu wa kuangamia. Haijalishi yale ambayo unaipitia wewe ambao unayetazama, kila ambao tunaitaka nikuambie kwamba inua imani yako kwa Mungu, mtazamie Mungu. Hiyo situation ambayo unaipitia isikufanye usiamini Mungu. Najua tangia umeokoka umemwamini Mungu. Biblia inasema kwamba we don't walk by sight but by faith. Hatutembei kwa kuona, bali tunatembea kwa imani. Katika 2 Corinthians chapter 5 verse 7, tunatembea, hatutembei kwa kuona, tunatembea kwa imani. Na hivyo ndio sasa hivi katika hii nyakati na kuambia kwamba chukua hiyo hatua ya imani, tembea na imani, kili ushindi wa Mungu, kili ushindi wa Mungu katika ile situation ambayo unaipitia. Kili hata kama mambo imekuwa magumu zaidi, mwamini Mungu. There is nothing which is impossible before God. Ukiinua imani yako unamkaribisha Mungu na anachukua nafasi katika maisha yako, anachukua nafasi. Tukisoma katika Hebrews chapter 11 verse 6, Biblia inasema kwamba pasipokuwa na imani hatuwezi kumpendeza Mungu, na wale ambao wanayemwendea Mungu lazima waamini kwamba Mungu yupo. Na sisi wa Kristo ambao tumeokoka lazima tuamini Mungu yupo, na huyu Mungu ambaye tunayemwamini ni Mungu aliye na nini? Aliye na mamlaka ya kutuokoa, aliye na mamlaka ya kutuponya kupitia mwanaye Yesu Kristo, aliye na mamlaka ya kutuondoa katika shida ambayo tuko nayo, aliye na mamlaka ya kututoa kule chini na akatuinue zaidi kule ambao tunaona kwamba haiwezekani, kule ambao tunaona kwamba tumefika mwisho. Kwa mwanadamu tunaweza fika mwisho. Kwa hivyo pasipokuwa na imani hauwezi kumpendeza Mungu. Ukiwa na imani umempendeza Mungu, na hivyo unamkaribisha Mungu katika anga yako kupitia mwanaye Yesu Kristo. Anaanza kukupigania, anaanza kukuokoa, anaanza kukuweka huru. Hasa wakati huu lazima tumwamini Mungu, tuwe na imani na Mungu wetu ili tupate kukombolewa, ili tupate kuwekwa huru katika hii hali ambayo tunayepitia. Hasa nyakati hizi financial breakthrough inakuwa ni shida. Kazi watu wamelose, biashara ndio hizo, kila mahali imekuwa ni kilio. Ndio nasema kwamba keep your faith alive. Now how can you keep your faith alive? Is believing in God. Ni kumwamini Mungu wako, iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe unatembea, wakati ambao unaona shida inaingia, mtazamie Mungu.
Usianze kuangalia ile hali, tazamia Mungu. Na ndiyo inasema kwamba wakati ambao unamwamini Mungu, hivyo ndio Mungu anapendezwa naye, unamkaribisha na anachukua nafasi katika maisha yako. Tunaposoma katika kitabu cha Mark, ule mstari Mark 5:25 to 34. Unaweza tusomea?
Marko 5 mstari wa 25, Biblia inasema, mmojawapo walikuwa mwanamke mwenye ugonjwa wa kutoka kwa damu kwa muda wa miaka 12.
Alikuwa na shida ya kutokwa damu kwa miaka 12.
Mwanamke huyo alikuwa amekwisha sumbuka sana na kuendea waganga wengi, na ingawa alikuwa amekwisha tumia mali yake yote,
Ingawa alikuwa ameshatumia mali yake yote, hakupata nafuu.
hakupata nafuu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Hali yake ilizidi kuwa mbaya. Endelea.
Alikuwa amesikia habari za Yesu,
Alikuwa amesikia habari za Yesu Kristo,
na hivyo akaupenya msongamano wa watu
akapenya msongamano wa watu,
kutoka nyuma akagusa vazi lake.
akagusa vazi lake.
Alifanya hivyo maana alijisemea, nikigusa tu vazi lake
Nikigusa vazi lake, alijisemea ndani yake. Nataka nikuonyeshe jinsi ambayo imani inaifanya kazi, mtazamaji wangu. Maana huyu ni dada ambaye alikuwa anatokwa damu kwa for 12 years. Na Biblia inasema kwamba alikuwa amepita kwa madaktari wengi, kwa waganga wengi, na asipate uponyaji. Na hiyo inatuonyesha kwamba huyo dada alipokuwa mgonjwa aliamini pesa zake, aliamini madaktari zaidi, na hivyo akachukua hatua ya kutafuta uponyaji. Tunaona kwamba katika ile imani alichukua ya kuamini pesa, aliendelea kutafuta uponyaji, akitoka kwa huyu anaingia kwa huyu, lakini hali yake Biblia inasema kwamba ikawa inaendelea kuwa mbaya zaidi. Kila mahali anapita pesa zinaenda, kila mahali anapita pesa zinaenda, mpaka zikawa zimefika mwisho. Na alikuwa anaamini hizo pesa na kule alikuwa anaenda, lakini tunaona kwamba hakuna uponyaji ambaye ilishuka ndani yake. Na ndio nakwambia kwamba labda umeamini wanadamu, umeamini pesa, na saa hizi unaona pesa ziko. Sasa umeshikwa na stress, hata wengine umeanza kudevelop ulcers, wengine pressure, maana ulikuwa unaamini pesa, ulikuwa na kazi nzuri, ulikuwa na biashara, ulikuwa na watu wanakusaidia, lakini saa hizi hawako, maana hata wao wako katika ile shida. Nataka nikuambie kwamba hatuweki imani yetu kwa vitu za hapa duniani ama kwa wanadamu. Imani yetu tunaweka kwa nguvu za Mungu. Na ndio nataka kuanzia siku ya leo uanze kubadilisha maisha yako, uanze kuwa na imani na Mungu wako, ili upate kuanza kuponywa. Hili itakuja katika maisha. Dada huyu alipita akitegemea zile mali yake na labda marafiki, maana labda walimwambia kwamba enda kwa huyu mganga, enda kwa huyu daktari. Anakimbia akiwa na imani kwamba anaenda kuponywa, lakini baadaye anapata kwamba hakuna kuponywa, anaponywa. Akafika mwisho. Na sasa hivi ile naongea, kuna watu ambao wamefika mwisho kwa jambo fulani, maana waliamini vitu fulani, wakaamini watu fulani, wakaamini vitu fulani, hawakumwamini Mungu. Nataka nikuambie kwamba leo hii anza kuamini Mungu, anza kumwamini Mungu. Katika 1 Corinthians Chapter 2 verse 5. First Corinthians verse 2 verse 5. Tusomee.
Wakorintho wa kwanza 2 mstari wake wa 5, Biblia inasema, lifanya hivyo kusudi imani yenu ipate kutegemea nguvu ya Mungu
Imani yenu ipate kutegemea nguvu ya Mungu, sio nguvu ya mwanadamu.
na si hekima ya binadamu.
Sio hekima ya binadamu.
Amen.
Imani yenu itegemee nguvu za Mungu na sio hekima ya mwanadamu. Watu wengi saa hizi wanalia, maana imani yao ilikuwa kwa vitu fulani, na saa hizi hizo vitu hazipo. Saa hizi hiyo vitu zimeisha. Ni nani atakaye kuokoa? Biblia inasema tuweke imani zetu kwa nguvu za Mungu, tusiweke imani zetu kwa wanadamu ama vitu zozote zile. Kuna watu ambao waliweka imani yao kwa waganga. Hata saa hizi ukawaambia Yesu anaponya inakuwa ni shida, maana waliweka imani yao kwa waganga. Wakienda kule wanapatiwa vitu za kumeza, wakienda kule wanachanjwa, wakienda kule wanapatiwa vitu za kwenda kupanda katika mashamba. Lakini walipokuja katika makanisa, kanisani wakaambiwa tu amini na itakuwa hivyo, tutakuombea. Leo hii wako na shida sana, lakini nataka nikuambie kwamba tuamini nguvu za Mungu. Imani ni kuamini nguvu za Mungu. Imani ni kuamini kwamba Mungu anatenda. Imani ni kuwa na tumaini kwamba kila ambayo unayoombea kinaenda kutimizika katika maisha yako. Na ndio nasema siku ya leo utoke katika vile ambao umeamini, ambao labda saa hizi zimekuletea magonjwa, saa hizi unapitia mambo mabaya, mambo mazito katika maisha yako. Saa hizi unaumwa na kichwa, saa hizi hauna usingizi, kwa sababu uliamini pesa, kwa sababu uliamini wanadamu, kwa sababu uliamini nchi. Saa hizi kila nchi inalia, lakini nataka nikuambie kwamba Biblia inasema tuamini katika nguvu za Mungu, tutoke katika nguvu za wanadamu, katika hekima ya wanadamu. Dada huyu alikuwa amefika mwisho, maana aliamini pesa na akaamini wanadamu. Biblia inasema alikuwa anazunguka kutoka hospitali kuingia ingine, kwa mganga huyu, kwa mganga mwingine. Na hiyo inamaanisha kwamba alikuwa anaambiwa, akitoka kwa huyu anaambiwa kwamba huyu kama haujapona kuna mwingine pale atakayeenda akakusaidie. Kwa hivyo aliamini hekima ya wanadamu. Hata kama umeenda hospitali na umeambiwa hautapona, nataka nikuambie kwamba kuna yule ambaye anayeponya ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunapoamini damu yake aliyomwaga msalabani, tutaponywa na tutawekwa huru. By his stripes we are healed. Sijui yale ambayo unaipitia sasa hivi, labda umemeza madawa umefika mwisho, labda umepita kila hospitali umefika mwisho, labda umesikia hiyo mambo ya coronavirus umefika mwisho. Nataka nikuambie kwamba tuamini katika nguvu za Mungu, tuamini nguvu za msalaba pale. Kule msalabani ndio tulipokea uponyaji, na tunapoamini Yesu Kristo, hivyo ndio tutakayekombolewa na kuponywa na kuwekwa huru. Tumeishi katika hali ya hofu na wasiwasi, tumejiletea shida na magonjwa mengine ya presha, ya alsa, ni kwa sababu ya kutokuamini na kuamini Mungu. Dada huyu akawa amefika mwisho, na Biblia inasema kwamba akawa ameambiwa habari za Yesu Kristo, naona akichukua hatua ya imani, akajisemesea moyoni mwake, akienda huko tu, hata kama kutakuwa na watu, aguse pindo lake hilo la vazi, hivyo hivyo ndiye atakayeponywa. Ona imani vile inaifanya kazi. Maana wakati ya kuamini nguvu za Mungu, supernatural powers, nguvu za Mungu, Akazunguka, lakini aliyoamini nguvu za kipekee zinayefanya kazi, akaenda akapata umati, akapenyesha pale. Naona imani inampeleka, akapenyesha pale, akagusa pindo lake. Hapo inaendelea ikisema nini?
Kitabu cha Marko 5 mstari wa 27. Alikuwa amesikia habari za Yesu,
Alikuwa amesikia habari za Yesu,
na kwa hivyo akapenya msongamano wa watu, kutoka nyuma akagusa vazi lake.
akapenya msongamano wa watu, kulikuwa na watu wengi, Akagusa vazi lake.
Alifanya hivyo maana alijisemea,
Maana alijisemea, hapo ndiyo alichukua hatua ya imani alipohubiriwa habari za Yesu Kristo.
nikigusa tu vazi lake,
Hapo ndiyo alichukua hatua ya imani.
nikigusa tu vazi lake nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka.
Chemichemi ya damu yake ikakauka. Alipogusa tu chemichemi ya damu ikakauka. Na ukumbuke kwamba pesa hana, ametumia kila mahali. Maana aliweka imani yake kwa pesa na hekima ya wanadamu ambayo walimwambia kama hapo umeshindwa enda kwa ule. Na hata saa hizi kuna watu wanasumbuka. Kuna watu wanasumbuka, wameweka imani yao kwa hekima ya wanadamu. Nataka tu karudie hiyo katika 1 Corinthians chapter 2 verse 5. Ili ukaone vile Biblia inasema, Paulo anasema nini? Wacha nikusomee. Inasema hivi, so that your faith might not rest on man's wisdom, but on God's power. Wakati amefika mwisho, ameambiwa habari za Yesu Kristo, alipoanza kuchukua hatua ya imani, alitoka katika ile imani ya kuamini hekima ya wanadamu na pesa, akaanza kuchukua imani iliyo katika nguvu za Mungu, na hapo ndio uponyaji wake ulianza. Na nataka kukuambia kwamba saa hizi sijui ile situation uliko, lakini nataka nikwambie kwamba uanze kuchukua hatua ya imani na kuamini nguvu za Mungu, na yote inaenda kutendeka katika maisha yako. Ile mishale ya waganga, ile mishale ya wachawi haitakuwa na uwezo juu ya maisha yako. Kila ambao wamepanga mwaka huu, kila ambao wamesema itakuwa kwako, ukiamini nguvu za Mungu, hivyo ndivyo ngome zao zitavunjika, uchawi wao, uganga wao utafika mwisho. Hakuna mishale itakayerushwa na ifaulu katika maisha yako. Biblia inasema na hivyo tuchukue hatua na tuvae ngao ya imani. Hivyo hivyo ndio tuta extinguish the flames and the arrows of the enemy. Ile mishale ambayo inayerushwa, iwe ni usiku iwe ni mchana, magonjwa ila isukumwa na wachawi, laana zinayesukumwa, roho zote zinayesukumwa kuharibu maisha yako hazitakuwa na uwezo, maana umechukua hatua ya imani kuamini nguvu za Mungu. Na hivyo ndio Paulo aliwaambia Wakristo. Yule dada aliposikia habari za Yesu Kristo akabadilisha mawazo yake, imani yake ikatoka kwa pesa, na hata hizo pesa zilikuwa zimefika mwisho. Imani yake ikatoka kwa hekima ya wanadamu ambao walikuwa wanamwambia kama umeshindwa hapo enda kwa huyu, kama umeshindwa hapo enda kwa huyu. Akawa amemaliza kitu. Ilikuwa inafika ni mahali ambao sasa aishi na ile shida mpaka akufe, lakini Biblia inasema alipochukua hatua ya imani na akaenda akapata msongamano ya watu, kufika pale tu akalijipenyesha, akagusa pindo la vazi la Yesu Kristo, na hapo hapo uponyaji ukashuka. Muujiza wako uko mbali na wewe. Chukua hatua ya imani, yale ambayo unaipitia, chukua hatua ya imani, amini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyekuja ni kwa sababu ya sisi ili tupate kukombolewa. Tuamini nguvu ziliko katika msalaba, tuamini nguvu ziliko katika damu ya Yesu, tuamini nguvu ziliko katika jina la Yesu Kristo, na hivyo ndio tutakakombolewa katika ile shida ambayo tunayepitia. Endelea kusoma.
29 inasema, Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, akajisikia mwilini mwake kwamba ameponywa ugonjwa wake.
Ikakauka. Ameponywa magonjwa yake. Endelea.
Basi Yesu alitambua mara kwamba nguvu imemtoka. Basi akaugeukia ule umati wa watu akauliza, nani aliyegusa mavazi yangu?
Nani aliyegusa mavazi langu?
Wanafunzi wake wakamjibu, unaona jinsi watu wanavyokusonga, Bwana wauliza, nani aliyekugusa? Lakini Yesu akaendelea kutazama amwone huyo aliyefanya hivyo. Hapo huyo mwanamke akifahamu yaliyompata,
Yule mwanamke akifahamu yaliyompata,
akajitokeza akitetemeka na kwa hofu,
akajitokeza. Yesu alipouliza ni nani, ni nini, akajitokeza akitetemeka, akasema ni yeye. Yesu akasema nini?
akajitupa chini mbele ya Yesu
Akajitupa mbele za Yesu chini
na kusema ukweli wote.
na kusema ukweli wote.
Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya,
Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya,
nenda kwa amani, upone kabisa ugonjwa wako.
nenda kwa amani, nenda kwa amani upone kabisa ugonjwa wako.
Amen.
Muujiza wako uko mbali na wewe. Chukua hatua ya imani. Ili nyakati ambao tuko, chukua hatua ya imani, amini Mungu. Maana wakati huu korona imeleta misukosuko na watu wamekosa imani. Yesu akasema katika Luka 18:8, mwana wa Mungu atakaporudi duniani atapata imani kweli? Kwa sababu hofu imetanda kila mahali, atapata imani kweli? Kwa sababu kuna watu walikuwa na imani lakini imani yao imefifia hata wakati huu. Wengine wamegonjeka kwa sababu ya ile hali ambayo tuko ndani yao. Sio kwamba wamepata korona, ni kwa sababu ya ile hali ambayo imewapata. Lakini wewe Mkristo, usiache imani yako ififie. Ndio ninakuletea ujumbe ambao nasema kwamba stand firm in your faith, keep your faith alive, ili tupate kufukishwa. Tuamini Mungu, sio tuamini Mungu wakati ambao tuko tunafurahia, wakati ambao kuna shida ndiyo imani yetu inafifia. Hiyo Hebrews 10:38, mwenye haki wangu anapopungukiwa na imani sitafurahishwa na yeye. Ni Mungu anayesema. Lakini tunapokuwa na imani, Mungu anafurahishwa na sisi na atatuokoa. Maana sisi ambao tumeokolewa ni watu ambao tunaamini, sio watu wa kupotea, ni kuamini na kukombolewa. Kwa hivyo huyu dada alipofika mwisho akaambiwa habari za Yesu Kristo. Ingawa kulikuwa na umati, alisema tu, hata asiponiwekelea mkono, hata asipofanya, hata asiponiona, mimi nataka tu niende niguse vazi lake na mambo yangu itakuwa sawa. Ni imani ya hali ya juu. Sasa hivi sijui mahali uliko, maana kanisa zimefungwa. Unahitaji kuwa na imani hata unapoombewa kwa simu na mtumishi wa Mungu ili upate kuponywa hiyo shida. Sio lazima akuwekelee mkono, sio lazima akufanyie deliverance, ukuje kanisani akufanyie deliverance. Ni lazima uamini kwamba anapoomba hiyo shida inaenda kuondoka, maana ni neno tu ambaye Mungu anafuatilia na linaenda kufanya kazi katika maisha ya mtu. Yule dada kaenda na Yesu akamwambia, imani yako imekuweka huru. Imani yako imekuweka huru. Sijui vile mahali umefika mwisho, lakini leo nataka nikuambie kwamba inawezekana kwa wale ambao wanaamini, inawezekana kwa wale ambao wanatembea na nguvu za Mungu, inawezekana kwa wale ambao wanayemtazamia Mungu, wale ambao waangalia ile hali, wakiangalia hali wanaona Mungu, wakiangalia magonjwa wanaona Kristo anayeponya, wakiangalia hali ya kifedha wakijua kwamba God is our supplier of our needs. Hakuna vile utakayeshindwa, hakuna vile ile hali itakaye.
Kupitia Kristo ni kuondoa ile shida. Naongea na wale ambao imani yao imeinuka. Naongea na wale ambao wanaitumainia Mungu. Tumeambiwa kwamba tunapotegemea imani ya hekima ya wanadamu, hiyo tunapotea, lakini tunapotegemea nguvu za Mungu katika mambo yote, hiyo ndio tunawekwa huru. Katika Acts chapter 3 verse 16, Biblia inasema nini? Acts chapter 3 verse 16. Biblia inasema hivi: by faith in the name of Jesus, this man whom you see and know was made strong. It is Jesus' name and the faith that comes through him that has given this complete healing to him, as you can see. So,
Matendo ya Mitume 3:16. Jina la Yesu na imani katika jina hilo
Jina la Yesu na imani katika jina hilo.
ndivyo vilivyomponya.
Sikia hiyo, jina la Yesu na imani katika hilo jina
Ndivyo vilivyompa nguvu mtu huyu.
Na ukumbuke kwamba katika Philippians chapter 2 kuanzia ule mstari wa 8 mpaka 11 inasema kwamba baada ya majaribu yote aliyopitia pale msalabani, alikirimia jina kuu, na katika hilo jina kila goti litapigwa. Kwa hivyo hilo jina sio jina la kawaida. Tunapokuwa na imani katika hilo jina, hivyo ndio tunakombolewa kutoka kwa kila shida na taabu.
Ndivyo vilivyompa nguvu mtu huyu, mnavyomuona na kumfahamu.
Hivyo vilivyompa mtu huyu
Imani kwa jina hiyo,
Imani kwa jina hiyo,
imani kwa Yesu ndiyo iliyomponya kabisa.
Imani kwa jina hiyo, imani kwa Yesu. Sikiza, imani kwa jina hiyo, imani kwa Yesu ndio iliyofanya nani?
Ndiyo iliyomponya kabisa mtu huyu,
Ndio iliyomponya kabisa mtu huyu, Kama mnapoona nyote.
kama mnavyoona nyote. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Katika Acts chapter 3 inaongea kuhusu kipofu ambao Petero na John walipata kule kwa mlango wa kuingia kanisani walipokuwa wanaenda katika maombi, na ule mtu akawa anahitaji fedha, wakamwambia fedha na dhahabu hatuna, lakini kila ambayo tuko nayo ndio tutakupatia. Na wakamwambia katika jina la Yesu amuka. Na ule jamaa akainua imani yake na akaamuka. Na baadaye watu walipomuona ule mtu wakashangaa, what is happening? Huyu mtu ndiye alikuwa anaomba pale, huyu mtu ndiye alikuwa na shida pale, lakini saa hizi tunaona kwamba anatembea. Ni nini ambayo imefanyika? Amepokea uponyaji wake. Wakawa wanamshangaa. Ndiyo Petero akasimama akawaambia, mambo haya mnayoyasikia sio mambo mageni. Huyu mtu ameponywa katika imani iliyokuwa katika jina la Yesu. Imani iliyo imemwokoa, imemweka huru, imemponya, imemrejeshea afya. Maana alipoambiwa kila ambacho tuko nacho ndio tutakayekupatia, katika jina la Yesu inuka, simama. Na yule akachukua hatua ya imani akasimama, na hivyo hivyo miguu yake ikanyoka na akapokea uponyaji wake instant, na maisha yake ikabadilika. Imani inatufanya maisha yetu inabadilika tunapomwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunapoamini jina lake. Unaposhambuliwa iwe ni katika ndoto, amini Yesu Kristo, amini jina lake, hizo mapepo hazitakuwa na uwezo. Unaposhambuliwa na magonjwa, amini jina la Yesu, hiyo ndio utakayeponywa na kuwekwa huru. Wakawa wameshangaa, wameshindwa ni nini ambayo imetendeka. Huyu mtu amekuwa hapo, maana wamekuwa naye wakimpatia fedha, lakini hiyo siku wakashangaa, mtu huyu ndio huyu anatembea, ndio huyu anaruka, ndio huyu anamsifu Mungu. Ni nini ambayo imetendeka? Ni imani iliyo katika jina la Yesu ndio imemweka mtu huyu huru. Biblia inasema hivi, mtazamaji wangu, it is by faith in the name of Jesus, this man whom you see now was made strong. Katika jina, imani iliyo Amewekwa huru na huru kweli kweli. Kwa hivyo katika hii hali na yale ambayo unaipitia, inua imani yako, utawekwa huru, utaona mkono wa Mungu. Hiyo nilisema restoration is coming. Restoration inakuja kwa wale ambao watakayeamini. Uponyaji inakuja kwa wale ambao watakayeamini. Uponyaji utakuja kwa wale ambao watakayemtazamia Mungu. Na kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Sijui kila ambayo unaipitia, lakini nataka nikwambie, unapoamini Mungu kupitia mwanaye Yesu Kristo, yale ambayo unaipitia saizi hautayaona tena. Kuna uponyaji unakuja, kuna ukombozi unakuja. Hiyo kazi utaiona tena, utaona hata utapata hata kazi zaidi, hizo biashara utaziona tena. Kila ambao hata umepoteza wakati huu, utakapoamini Mungu, Mungu anaenda kukuregeshea double double. Ukisoma katika Isaya 61 ule mstari wa 7. Isaya 61.
Isaya 61 mstari wake wa 7. Kwa vile mlipata aibu maradufu,
Kwa vile umepata aibu maradufu,
watu wakaona kuwa fedheha ni majaliwa yenu. Sasa mtapata eneo maradufu,
Mtapata eneo maradufu, maana kule ambao umeaibika, kule ambao umefungiwa nyumba, kule ambao hauna pesa, kule ambao umefika mwisho, hivyo hivyo Biblia inasema utapata double double.
mtapata eneo maradufu kuwa mali yenu na furaha yenu itadumu milele.
Na furaha yenu itadumu milele. Ni wale ambaye watakainua imani yao kwa Mungu. Wewe unafikiria ule dada baada ya 20 years asifikirie ndoa, maana akifikiria ndoa anakumbuka vile anayapitia yale, maana hiyo roho ilikuwa imemwandaa na imekosesha amani. Akakimbia akaona pesa ndio zitakayomsaidia. Wanadamu wakampa hekima ya kumuonyesha madaktari, waganga. Biblia ya Kiswahili inasema akawa amepita kwa mikono ya waganga wengi, kwa waganga wengi, lakini hawakumsaidia. Na hivyo ndio nataka nikuambie kwamba ile hali ambayo unaipitia, ukiamini Mungu, kuna furaha ambayo itakayokuja, maana Mungu hawezi kukuacha kamwe. Inasema hivi, instead of their shame, my people, watu wangu, will receive double portion. Watapokea mara mbili, watapokea double instead of disgrace. They will rejoice in their inheritance, and so they will inherit double portion in their land, and everlasting joy will be theirs. Everlasting joy. Watu wa Mungu ni watu gani? Wale ambao wanaamini Mungu wa miujiza, wale ambao wanaamini Mungu anaokoa, anabadilisha. Mungu anaongea na jamii ya Israeli. Maana kuna wakati ambao walikuwa wamedharauliwa, kuna wakati ambao walikuwa chini, lakini Mungu akanena nao akaambia, watu wangu, inafika sasa ambao mtapata double double, ila aibu itawaondokea, mtakuwa na furaha ya milele na milele. Na mimi naambia mtu, keep your faith alive. Kuna furaha ya milele inayokuja. Wacha kuangalia ile hali ambayo imekupata sasa. Amini Mungu ambaye anaenda kukuondoa katika hiyo hali. Amini Mungu ambaye anaenda kukutendea. Wewe mgonjwa, usiamini hiyo ugonjwa, amini Mungu sahihi. Hiyo ugonjwa ni ya muda, itakuwa ni ushuhuda. Wewe ambao unaipitia mambo ya kifedha, hiyo hali isikuweke chini. Inakuambia kwamba amini Mungu, unaenda kupokea double double. Kuna furaha iliyo mbele yako ambaye Mungu anaenda kuachilia kwa wale ambaye wanaimwamini. Baada ya hii shida kuna furaha, kuna shangwe, kuna nderemo, maana tutakuwa zaidi ya washindi kwa sababu ya ile imani ambayo tuko nayo mbele za Mungu. Mbele za Mungu. Hekima ya wanadamu haiwezi kukusaidia. Ni nguvu katika Mungu zitakaye kusaidia tunapoamini. Kwa hivyo yale ambayo unaipitia, nataka nikuambie kwamba inawezekana ukiamini Mungu. Inawezekana.
Ukimtumainia Mungu. Hebrews 6, Hebrews 11:6 inasema kwamba pasipokuwa na imani hauwezi kumpendeza Mungu. Leo hii nataka uinue imani yako ili ukampendeze Mungu, na hivyo unakuwa connected na Mungu, maadui hawatakuwa na uwezo. Hii Ephesians 16 tumesoma. In addition to this, put on the shield of faith so that you can be able to extinguish the flames and the arrows of the enemy. Hiyo mishale ya maadui isiwe na uwezo juu ya maisha yako. Najua saa hizi tukianza kuhangaika, tuache imani ikififia, yule adui ndiye anayefanya mashambulizi. Wale maadui zako watapata nafasi kufanya mashambulizi katika anga yako. Usiwe ni mtu ambaye wakati shida hizi zitaisha you cannot recover, maana ulipatia shetani nafasi. Iwe ni mtu ambaye unaenda kurecover double double. Iwe ni mtu ambaye unaenda kuenda kiwango kingine zaidi na zaidi, maana ulimwamini Mungu na hukupatia shetani nafasi. Ombi langu ni kwamba wewe ambao unayetazama, keep your faith alive. Usiruhusu shetani apate nafasi. Usiruhusu maadui wapate nafasi. Usiruhusu shetani aingie katika maisha yako, akuletee hasa, akuongezee magonjwa mengine. Wewe corona inapita, lakini wewe umeachwa na magonjwa mengine, umeachwa na majeraha mengine. Maana haukutunza imani yako, haukumtegemea Mungu, uliishi na wasiwasi, uliishi na mawazo mengi, haukupata usingizi, na hivyo ukakaribisha shetani akakuweka magonjwa mengine. Nataka nikuambie, sisi sio watu wa kufifia katika imani na tuangamie. Sisi ni watu ambao tutakayesimama imara katika imani na tuokolewe na tubarikiwe na tuwe na furaha baada ya yote hayo. God is able. Kwa hivyo mahali ulipo, nataka nikuombee. Wewe ni mgonjwa, kuna mambo unayopitia, inua imani yako sasa. Distance is not a barrier. Distance is not a barrier. In the course of the week, kuna dada ambaye alikuwa na shida akanipigia simu, na wakati ambaye amenipigia simu nikaanza kuomba na yeye. Nilipoanza kuomba na yeye, zile roho zilikuwa ndani yake zikaribuka, na siko karibu na yeye akubali, na nikamuombea na nikamdeliver pale pale, nikinena na zile roho, nikasema natumia mamlaka ya Yesu Kristo, mahali ulipo hapo ndio niko na yeye. Kwa hivyo wewe shetani, pack and go, na akawekwa huru pale pale. Na baadaye namuuliza unaendeleaje? Kaniambia niko sawa sasa. Distance is not a barrier. Ni imani, ni imani ambayo utakaichukua na uwekwe huru. Yale ambayo unaipitia, labda ni ndoto mbaya, labda ni mashambulizi unapolala, labda ni magonjwa sasa hivi uko nayo, haijalishi mahali ulipo, ni imani. Ule mtu Biblia inasema kwamba imani iliyo ndani yake ikamweka huru kweli kweli. Peter akaambia wale watu, msishangae. Hiyo unaenda kusoma katika Acts 3 kuendelea mpaka 6. Utaona ule mtu ambaye alikuwa akiombaomba, lakini aliposikia fedha na taabu hatuna, lakini kila ambao tuko nayo ndio tutakayekupatia. Imani yake na mawazo yake ikabadilika. Aliposikia simama uinuke, hakuona wale kwamba ni watu hivi, akasimama na hiyo miguu ikanyooka, na kuanzia pale shida zikaacha pale, shida zikaacha pale. Doesn't matter what you are going through. Inua imani yako, na katika hii hali nataka utembee katika imani. Sisi sio watu wa kufifia wakati wa shida. Wakati wa shida ndio tunainua imani yetu zaidi kwa Mungu, ili tukaone mkono wa Mungu wa kuokoa. Na leo hii najua kwamba Mungu anaenda kukuvukisha, Mungu anaenda kutenda mambo makubwa katika maisha yako. Na kuanzia leo imani yako usiache shetani akaiteka nyara, maana akiiteka nyara ameingia katika anga yako. Na shetani sio rafiki, akiingia katika anga ni kuharibu vitu zako zote.
Kwa hiyo mahali ulipo, funga tu macho yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, tunashukuru kwa sababu ya neno ambalo umeachilia mchana wa leo. Hawa ni watazamaji wangu. Naachilia damu yako kwa ile nyumba, naachilia damu yako mahali wanaitazama. Kila mama, mzee, kijana, mtoto, na watakasa na damu yako na ule upako mtakatifu. Wale imani yao ilikuwa imeenda, Baba, wainue na ukazidi kuwa pamoja nao katika hii safari. Vizuizi na vikwazo, pingamizi za shetani ninazikataa na kuzipinga katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila pepo inayowakosesha usingizi, pepo la kukamata mawazo, akili na nafsi, inakemea hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Na roho zote zinaituma katika anga yao kuwaletea ndoto mbaya na kuweka macovenant katika ndoto, inaharibu hizo ndoto mbaya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila magonjwa na maradhi ndani ya huyu mtu, ninaachilia damu kuanzia kichwa miguu. Kila magonjwa ninakemea hiyo magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu na maradhi na magonjwa kila aina, wewe magonjwa ambayo umekalia huyu mama, mzee, kijana, mtoto, ninakukemea katika jina la Yesu Kristo. Mahali hapo sio mahali pako. Ninaachilia damu ya uponyaji juu ya hiyo mwili, ninaachilia mtu huyu huru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wala hawana kazi, naachilia kazi, ninaachilia biashara. Wala ambao kuna shida katika ndoa, ninakemea hiyo roho ya divorce, roho ya vikwazo katika ndoa, nakemea na kusambaratisha. Ninatakasa ile familia na damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia ulinzi juu ya maisha yao, juu ya biashara zao, juu ya kazi zao, juu ya njia zao, wanapotoka, wanapoingia. Roho za mikosi mibaya, roho za kifo na mauti nakataa. Kila mmoja namjengea ukuta na mtari wa damu ya Yesu Kristo. Hata wakati huu wa coronavirus, ninakemea hiyo pepo na kuiangamiza katika jina la Yesu Kristo. Watu wako wanapoondoka, Baba, na wafunika na damu ya Yesu, walinde na ukazidi kutembea pamoja nao, na ukazidi kuwafungulia milango Baba, ukaachilie neema na kibali. Asante kuwaponya, asante kuwabariki, asante kuwaokoa. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, sema amen. So Mungu akubariki, tuonane wakati mwingine. Shalom, peace.